Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Juzi tukiwa tumekaa wanajumuiya hapa parokiani siku ya Ijumaa kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu, tulianza na swali: ni kitu gani kinachokuogofya katika maisha yako? Ni kitu gani unachokiogopa? Wengi walisema tunaogopa kifo. Tunaogopa kifo. Kifo, tunaogopa kufa, tunaogopa kupoteza uhai. Hicho ndio kitu kikubwa kilichoonekana na wingi, kuogopa. Sasa tunamsikia Kristo leo akituambia tusiogope hao wanaoweza kuua nini? Mwili, lakini wasiweze kuua nini? Roho. Ambaye hawezi kuua roho na mwili, tumuogope yule ambaye anaweza kuua mwili na nini? Na roho. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama nilivyosema kwamba injili ya leo na somo la kwanza vinatusisitiza na kutufundisha tusiwe na hofu, tusiwe na nini katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tunamsikia Nabii Yeremia kwamba hakuchukiwa tu na maadui zake na wafalme, bali hata marafiki zake walishiriki mipango ya kumuua kwa sababu alihubiri kuwa wataadhibiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutoshika amri zake. Lakini Yeremia hakutetereka. Nabii Yeremia hakuwa mwoga, hakuogopa, na alijua kwamba Mungu yuko pamoja naye. Mungu yuko pamoja naye. Ndicho kitu kilichomfanya asiwe mwoga, asiwe na hofu yoyote. Wapendwa katika Kristo, hata kadhalika katika injili yetu, Yesu anawaangalia wanafunzi wake na kuwafundisha wasife moyo kwa sababu ya mapambano watakayokumbana nayo katika kuhubiri injili. Wapendwa katika Kristo, siku zote wanawaambia sisi wa Kristo Wakatoliki ni watu wa mateso. Ni watu wa nini? Wa mateso. Kwa sababu Kristo tunayomfuasa ni Kristo msulubiwa. Na Kristo aliwapa moyo, aliwatia wanafunzi wake moyo kwa sababu alijua yatakayompata katika kuhubiri Injili, katika kusema ukweli, katika kulitangaza neno la Mungu. Alijua atauawa, lakini alijua gharama yake, hata kama atakufa, hawa watakaoua wataua mwili tu, si roho. Kristo tumaini letu. Wakristo tunakufa vifo vya aina mbili. Vifo vya aina, kuna kifo cha roho na kifo cha nini? Na mwili. Na ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema huyu amekufa kiroho. Amekufa kiroho. Kwa hiyo unaweza kufa kimwili na kiroho pia. Sasa katika wanadamu sisi, mwanadamu anao uwezo wa kuwa mtu kimwili na si kiroho. Akakuua tu, lakini si. Sasa Kristo anatufundisha vitu vitatu, msiogope. Sasa tutajifunza ni watu gani ambao sisi, hata kama anawaambia mitume yake, lakini hata sisi ni watu gani ambao hatupaswi kuogopa? Ni watu gani ambao hatupaswi kuogopa? Usimwogope mwanadamu kwa sababu ya kuhubiri Injili. Usimwogope wala kuteteleka kwa sababu ya imani yako. Usiogope. Na katika kuifanya kazi ya Bwana ina gharama yake. Ina gharama yake. Tukumbuke tu, hata ninyi mnajua watu waliokuja kuihubiri Injili ya Kristo walipitia madhulumu mengi, sio? Wameuawa, wameteswa, lakini hawakuogopa, hawakusita na wala hawakurudi nyuma. Nabii Yeremia anafanywa vile vile kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Kristo mwenyewe ambaye ni mfasi wetu anateswa, anateswa, anauawa, anakufa, anazikwa, lakini siku ya tatu anafufuka katika wafu. Kwa hiyo wapendwa, Ninyi katika kulihubiri neno la Mungu, katika kuhubiri Injili, katika kumtangaza Kristo, mmeisha kutana na changamoto, mmeisha teseka. Someni maisha ya watakatifu mbalimbali walivyoteswa kwa sababu ya kumhubiri Kristo, walivyouawa katika kumhubiri Kristo. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe utachukiwa, na hata muda mwingine kama hawatakuja kudhuru kimwili, lakini hata watakudhuru kwa maneno. Anajifanya analipenda kanisa, watakukatisha tamaa. Huyu ni wa kushinda kanisani, huyu ni yani, watakusema vitu vingine ambavyo hata vitasababisha ujisikie umekufa. Lakini Kristo anakuambia usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mwanadamu anaweza kaua tu mwili na si roho. Sasa kufa kiroho. Kwa hiyo leo tunafundishwa tusiogope wanadamu, kwa sababu mwanadamu ataiua tu mwili si roho, lakini muogopeni yule anayeweza kuua mwili na nini? Na roho. Kwani kuna mtu anaweza kaua roho? Hawezi. Ni mwili tu, lakini kishaisha basi. Lakini sasa sisi tumekuwa hata muda mwingine tunaogopa wale wanaoweza kuua miili yetu, lakini tunashindwa kuogopa hata wale wanaoweza kuua mwili na roho pia. Kristo anatutia moyo, Kristo anatutia nguvu, Kristo anatuimarisha, anasema tusiogope. Wanangu, msifanye nini? Msiogope. Msifanyeje? Msiogope. Kwa sababu mwanadamu tu ataua roho, mwili tu na si roho, lakini tumwogope yule anayeweza kuua roho. Wapendwa katika Kristo, tukishindwa kumkiri Kristo kwa sababu ya watu, tukishindwa kumhubiri Kristo kwa sababu ya watu, tutakuwa tayari tumeogopa wale wanaogopa, tunakuwa tumeogopa wale wanaoweza kuua miili. Na hata nakutana na watu wazima mara nyingi, padre, mimi naogopa kuja kanisani, mume wangu ananizuia. Padre, mimi siwezi kuja kanisani, mume wangu hataki nije kanisani siku ya Jumapili. Anataka tuende mashambani, niende kuchunga mifugo, kuangalia wanyama na shughuli nyingine kadha wa kadha. Huyu anakuwa anamuogopa yule anayeweza kuua mwili, si roho. Tumuogope Kristo, tumuogope yule anayeweza kuua mwili na roho kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kifo cha pili nilichokisema ni cha kiroho, ni kifo kibaya. Kifo cha kiroho ni kibaya sana kuliko kifo cha mwili. Leo Mwenyezi Mungu anatuambia pia sisi kama Kristo alivyoambia wanafunzi wake, anatuambia sisi vivyo hivyo, tusiwaogope hao. Mimi nimeshaona hata katika taifa letu kuna watu ambao hawaogopi kwa sababu ya vitisho vyovyote, hasa juu ya imani yao, ambao hawatetereki kwa sababu ya jua wanaoliamini. Wanaamini kwamba utaweza kuniua mwili, lakini mawazo ya mtu, fikra zake, huwezi kumua kiroho. Kwa tusitishwe, tusiwe waoga wa kusema ukweli, kumtangaza Kristo, kuihubiri Kristo na kuitangaza imani yetu hasa Katoliki. Na kama utakuwa unahubiri Kristo hujakubana na changamoto za madhulumu, za kukatishwa tamaa, bado hujafanya hiyo kazi vizuri. Tukumbuke Kristo anatoa ujumbe huu miaka mingi sana, zaidi ya 2000 iliyopita. Lakini mnafikiri kukatishwa tamaa katika kuifanya kazi ya Mungu kumeisha? Bado kupo na kunaendelea. Sasa tusiogope hao. Na Kristo anaimaanisha nini anaposema msiogope hao wanaoua mwili wasiweze kuua roho? Yesu anarudia rudia neno hili msiogope mara kadhaa katika somo letu. Na kwa nini? Hakika yeye hakuwa na hofu, kwani alijua mbele ya kwamba atauawa. Alijua kwa sababu ya chuki za maadui yake iliyoongezeka siku kwa siku, lakini alijua pia na bei na gharama ya kifo chake. Yeye alijua kwamba maisha ya dunia kwake si kitu ukilinganisha na maisha ya mbinguni. Yeye alijua kuwa watu wanaweza kushambulia mwili, walakini hawana uwezo wa maisha ya kweli yajayo, yaani ya kiroho. Hilo ndio lilo analowataka wafuasi wake na sisi wenyewe tusiogope. Lakini afadhali tumwogope yule awezaye kuangamiza mwili Na roho pia katika jehanamu. Yesu anasisitiza kuua kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ninazidi kuwaomba, leo ninazidi kuwasisitiza kama Kristo anavyotutia nguvu, kutuwezesha, kutufanya kwamba tusiwe na hofu wala wasiwasi. Pia tuyasikie mafundisho yake, tujitahidi na tuweze, sio kujitahidi tu, tufanye. Kuna watu wanaoamini kwamba kuihubiri Injili, hiyo padre atafanya. Lakini mkumbuke ninyi ni wabatizwa, sio? Na mnakumbuka mlivyobatizwa tulipata ofisi tatu. Ofisi ngapi? Tatu za Kristo. Tuliitwa kwa watu gani? Watu gani? Manabii. Ya pili, kwa hiyo kazi ya nabii mnaifahamu. Ya pili wafalme, na ya tatu makuhani. Kwa kila mmoja wetu, msije mkaona nadhani hiyo kazi ya kuhubiri Injili, haya maneno, anatuambia kila mmoja wetu, kila mbatizwa anayo hii kazi. Kwa basi nawaomba, tunaokatishwa tamaa, tunaokutana na changamoto, tunaokutana na magumu mengine mbalimbali, ile Kristo anatuambia tusiogope, tusiwe na wasiwasi wala hata tusiwe na hofu. Tuwaogope, tumuogope yule anayeweza kuua mwili na roho, na tusiogope yule awezaye kuua mwili tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu.